Na kwa sababu upande wetu wa kulia hapa kuna msitu wa TFS, tumeona ni vizuri tukapanda hapa ili kuendelea kuongeza uhifadhi wa mazingira katika maeneo yetu. Tanganyika tunafanya biashara ya carbon, inakubali na inastawi biashara kwa sababu ya kuwepo kwa misitu na utunzaji wa mazingira. Hivyo TANROADS ambao ndo wamiliki wa eneo hili, dasi wajulishe kwamba kuna miti imepandwa hapa, wawe sehemu ya waangalizi na watunzaji. Lakini viongozi wa kitongoji hiki, kijiji, kata, tarafa, haya ni maeneo sasa ya kutazama. Asipite mmoja kati yetu akuta kuna mifugo hapa afu akaiacha. Lakini jambo la pili katika hilo, ili kutengeneza uelewa na ufahamu kwa wafugaji, wekeni vibao vinavyoonyesha kwamba eneo hili sio la malisho, na atakayebainika akichunga na kwa hiyo mzigo miti basi ifahamike kwamba sheria itachukuliwa dhidi yake na kuweka angalizo hilo, na litasaidia wananchi kufahamu. Jambo la tatu, ni washukuru sana wote ambao mmeacha shughuli zenu, mmetenga muda wenu kushiriki kwa pamoja kwa umoja wetu katika upandaji wa miti hii. Tuna deni kubwa, mkurugenzi lazima afanye ufuatiliaji halmashauri. Miti ambayo tumepanda haijafikia nusu ya lengo letu. Tunafahamu mvua zilichelewa sawa, lakini tuna zaidi ya mwezi tunapata mvua. Kwa hiyo kuanzia leo na kuendelea, kasi ya kupanda miti iongezeke. Na ndio maana tukataka watendaji wa kata wawepo hapa ili wajue kwamba kwenye kata zao kama zoezi la kupanda miti haliendelei, wanakuwa waitendei haki Tanganyika. Watendaji wa vijiji tulioko hapa, kama kwenye eneo lako kazi ya upandaji na utunzaji wa miti na mazingira haifanyiki, kuna kitu ambacho tunakuwa tunapoteza kwenye eneo lako. Kwa hiyo niwatake wote tusimame pamoja kuendeleza, tuwekeane muda kwamba kuanzia leo kwa kipindi cha wiki mbili mbele tuwe tumeshamaliza lengo letu la hiyo miti 2,000,000 na ngapi na 61,000. Itaifanya Tanganyika kuwa wilaya ya mfano. Ninyi mmekuwa mashuhuda, halmashauri takribani kama 60-70 zimekuja kujifunza utunzaji wa mazingira. Tunatamani sasa kwa tulichokifanya leo, tunatamani mtu akifika pale mwanzo wa wilaya ya Tanganyika, kulia akutane na miti ya TFS, lakini kushoto kuwe na miti ambayo itakuwa na kivuli.
Mkuu wa wilaya, ile eneo hili tumelizindua leo kwa ajili ya upandaji wa miti kwa halmashauri ya Tanganyika na maeneo mengine tutaendelea kupanda miti ili kufikisha lengo ambalo tumejiwekea. Tuna kata 12 na vitongoji zaidi ya 300. Kwa hiyo tutahakikisha maeneo yote ambayo yana uharibifu miti inapandwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri na kuhifadhi uoto wa asili. Na tutahamasisha kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji pamoja na shule zetu zote za shule za msingi na sekondari. Karibu katika eneo la kijiji cha Kabungu, kitongoji cha Kabungu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu eneo la upandaji miti katika Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika, ambapo tupo eneo la Kabungu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika kwa mwaka 2025/26 tumepanga kupanda miti 2,061,000. Mpaka sasa tumepanda miti 700,374 ambazo ni maendelezo ya wasafi, bado tunaendelea kuendelea kupanda miti. Lakini lengo kubwa la kitaifa la upandaji miti ni miti 1,500,000. Kwa sasa sisi tuna changamoto ya uharibifu kubwa. Kwa hiyo sasa halmashauri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeamua kupanda miti 2,061,000, lakini kwa sasa tuko 774,000. Kwa hiyo tunaendelea na hii miti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni mti unaitwa mkola tuliopanda leo. Tuliopanda miti 200. Lakini mkola huu ni mti ambao una thamani kubwa katika uhifadhi wa mazingira, lakini pia upo katika wale miti ambayo iko hatarini kutoweka duniani, na huu tunaita ni miti ya kitaifa, tunaita National Reserve Tree. Kwa hii tunahamasisha katika uhifadhi wa miti hii na tunahamasisha watu mbalimbali waweze kupanda hii miti.